Hii kueleza umma kupitia tukio hili kwamba Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam pamoja na kozi mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa hapa, lakini pia swala la kozi au mafunzo ya kujihami na majanga mbalimbali huwa zinaendeshwa hapa, na mara nyingi tumekuwa tunaendelea kuwapa elimu hiyo hata wenzetu wanaopita hapa, ili wanapokuwa kwenye makazi huko nyumbani na maeneo mbalimbali, lakini hata wapo hapo chuoni, namna ya kujihami pale majanga yanapokuwa yametokea. Tunachukua fursa hii kuwaelimisha watu wote ambao watapata kutusikiliza kwamba ni muhimu kila mmoja akachukua tahadhari ya kujikinga na majanga yanayoweza kuepukika. Niwaombe kila mmoja, kwa mfano katika eneo hilo la kujihami na majanga ya moto, ni vema kila nyumba wakawa na tahadhari ya kuweka vifaa vya kuzimia moto ule unaweza kuepukika, kuweka mchanga, lakini kuwa pamoja na fire extinguishers. Ni vitu muhimu sana ambavyo kimsingi ile ajali inapoanza ukiwahi, mara nyingi madhara yanakuwa madogo. Kwa hiyo tunaendelea kuomba Tanzania wote wachukue tahadhari na majanga haya. Majanga haya yanaleta umaskini, yanarudisha watu nyuma, yanaleta simanzi, hata familia inaparanganyika kwa sababu makazi yanapokuwa yamepotea kabisa, kama ilivyotoka kwa mwenzetu. Ulikuwa na nyumba yako ambayo umekujikusanya kwa kujinyima sana miaka mingi ukapata makazi, alafu makazi haya leo unakuta huna, ni jambo la kusikitisha sana. Na ndio maana tumechukua fursa hii Bwana Saidi kukupa mkono wa pole. Maafisa wakaguzi na askari wa chuo hiki waliona wakae pamoja kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kumpa pole, lakini pia tumeungwa mkono na wanafunzi wa kozi zote kuanzia gazetted officers, inspectors, diploma in police science pamoja na wenzetu wa certificate in law. Wote kwa pamoja wameungana katika kumpa pole ndugu yetu Saidi. Lakini kama nilivyokupa maelekezo, ninaomba ule mtaa wako waniandikie, wakuandikie, uniwasilishie uthibitisho na pengine hata picha za lile janga lililokuwa limetokea. Lakini ile technical team iliyoenda pale ya uokozi kule Zanzibar iliyoandaa ripoti, ile ripoti nayo iambatishe uniletee.
Namshukuru afande mkuu wa chuo pamoja na timu yake yote ya maafisa, kaguzi, wanafunzi na askari wa vyuo mbalimbali ambao tunafanya nao kazi katika chuo hiki cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Nashukuru baada ya kupatwa na janga hili, baada ya kufikisha taarifa kwa viongozi wangu, waliguswa na wakaamua kuniunga mkono, kunisaidia chochote, kwa sababu sikuweza kutoa kitu chochote katika janga hili. Hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwangu mimi na familia yangu kwa kile mulichokitoa. Namuomba Mwenyezi Mungu awazidishie kile mlichokitoa, basi kirudi mara mbili zaidi. Na hapa nitapata pa kuanzia au kuanza tena safari ya maisha kwa pale nilipofikia mwanzo, nilipoanzia na kufikia.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.